Na sasa ni ule wakati ambao Watanzania wengi waliambiwa watauona, ni ile kwata ya kimya kimya.
Ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wengi kwa sababu ile siku ya kamisheni kule katika viwanja vya Ikulu kuna baadhi ya watu walisimuliwa. Sasa wasubiri kuona kitu kinaendelea hapa.
Na unaweza ukaona pia kile kikundi cha band nacho kinaondoka.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi cha kwata za kimya kimya kimehudumiwa na kuratibiwa na kamanda ya kikosi cha maadhimisho Selemono Gadioti, Luteni Kanali, kamanda makamu Kati, akisaidiwa na Regiment Sergeant Major, afisa mkwelo daraja la pili Sylvester Jerry Geshile.
Wakati huo unaweza ukaona kwata ya kimya kimya inaingia hiyo. Huyu bwana mweusi hapa mrefu mbele, wenyewe wanamuita Kiwi, jina lake maarufu sana. Ana manjonjo na madoido ambayo watu ambao hawajawahi kuyaona wanaweza wakatupia macho ili kumuona namna ambavyo atakuwa akionyesha ule umahiri wa kucheza kwata ya kimya kimya.
Mkuu wa kikundi cha maonyesho ni Luteni Beatrice Lemlingi Kilawe na meja wa kikundi ni Sergeant Taji Michungi Kulwa.
Pasi na shaka unaweza ukamuona hata kile kibega kinavyorusha.
Vijana hawa, Mheshimiwa Rais, kama unavyoona mbele yako, walizingatia jinsia, wapo wanawake na wanaume.
Kikundi hiki kinaongozwa na huyu Staff Sergeant Sajini Taji, ndio anayeongoza kikundi hiki kwa sasa hapa, akitembea kwa mwendo wa kisigino, tunaita mwendo wa kisigino.
Wamefundishwa umahiri wa kuizoea silaha, silaha inawazoea, wanaweza kuifanyia chochote na kuiamrisha na ikatii kama amri inavyotolewa. Karibu Mheshimiwa Rais uweze kuona.
Ni mchanganyiko wa wanaume na wanawake ambao wote wapo katika kikundi hiki cha kwata kimya kimya.
Bwana
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkuu wa kikundi Luteni Beatrice Elimlingi Kilawe anakwenda kuchukua uongozi wa kikundi.
mtazamaji, kama unavyoona hapo, mkuu wa kikundi anakwenda kuchukua nafasi yake.
Naam, ni maandalizi sasa ya mkuu wa kikundi hicho endelea. Lakini pia tunaye hapa pia Lieutenant Suleiman Semunyu ambaye tupo naye, naye pia ataendelea kutuongezea mawili matatu kuhusiana hasa na kwata hii ya kimya kimya ambayo katika maadhimisho kama haya ya uhuru inafanyika kwa mara ya kwanza.
Ni kweli kabisa, na kikundi hiki kimeanzishwa mwezi wa 4 mwaka huu, na niseme tu kwamba kwata hii ya kimya kimya ni mchanganyiko. Kuna mtu nikisemaga mchanyato ananiambia ili neno nalitumiaje, lakini ni mchanganyiko wa kwata kutoka nchi mbalimbali. Kuna Australia, kuna India, kuna Japani, kuna Marekani, kuna Uingereza. Hii ni kwata ambayo hakika inaweza kusema imeboreshwa, na kiongozi wa kikundi hichi anaitwa Luteni Kilawe. Ni mwanamke kama ulivyosema mwanzo kwamba kikundi hichi kinajumuisha wanaume na wanawake. Kwa hii pengine naweza kusema hapa mtu kama Kanali hiki DSA pale Chuma, lakini pia na yule aliyekuwa mwanzo Meja Ngweshemi, pengine hili wanalishangilia kwa sababu ni pamoja na kazi ambazo wamekuwa wakizifanya kuhakikisha kwamba wanawake nao kwa namna moja au nyingine wanashiriki kikamilifu katika haya majukumu mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika. Kwa hiyo huu ni mchanyato, na kama nilivyosema kwamba mwezi wa 4 ndio kikundi hichi kimeanzishwa, na tangu kuanzishwa kwake naweza kusema kwamba hili ni tukio lake au ni onyesho lake la tatu kubwa baada ya lile la kwanza katika kombe la mkuu wa majeshi ama CDF Cup, lakini pia katika kamisheni ambayo ilifanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na sasa leo. Lakini niweze kuambia tu mtazamaji wa Azam TV kwamba jinsi ulivyoona kwata ya kimya kimya wakati wa kombe la mkuu wa majeshi, ulivyoona wakati wa kamisheni, na leo kuna vitu vingi ambavyo vimejumuishwa au vimewekwa ndani yake. Na hapa naweza kusema tu kwamba inaonyesha jinsi gani silaha inaweza kumtii askari. Silaha inaweza kumtii askari, sio silaha yenyewe au askari wewe mwenyewe uone namna gani ya kuweza kuichezea hii silaha yako vile utakavyo na katika mtindo ambao wewe unataka. Lakini pia inaonyesha namna gani askari hawa wana uwezo wa kufanya vitendo kwa haraka na usahihi.
Kama unavyomwangalia hapo Kiwi, kama ambavyo umemuita hivyo kwa jina lake la utani. Lakini hawa ni vijana au ni askari kutoka katika maadhimisho pale CGU, wako chini ya Luteni Kanali Rasi, ndio mkuu wa hichi kikundi cha maadhimisho, na wamekuwa wakifanya kazi ambazo naweza kusema kwa namna moja au nyingine imekuwa na maboresho siku hadi siku.
Naam, Semunyu na moja, Luteni Semunyu, moja ya vitu ambavyo nilidokezwa ni kwamba hawa askari wote wana kilo si zaidi ya 45.
Unajua ukiwa mzito pia na wenyewe wakati mwingine inakuwa shida. Kwa hiyo nafikiri pengine hii kazi pia inahitaji wepesi. Wepesi kwa maana ya kujua kitendo kwa haraka lakini na usahihi.
Na ni hesabu nyingi sana zinatumika katika kuhakikisha kwamba mambo yao yote yanakwenda bila amri ya aina yoyote, na kujua kwamba sasa tunatakiwa tufanye nini, mkuu wetu akiwa wapi.
Ni kweli kabisa, na hii yote ni umahiri wa askari kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na kama ambavyo uliona mwanzo wale makomando na sasa hawa kwata kimya kimya yote na kuonyesha jinsi gani umahiri wa askari wetu. Na sasa wanakwenda katika ule naweza kusema mchanyato au mchanganyiko wa kwata mbalimbali, kama wanazibadilisha tu sasa.
Naam, ni kwata hiyo ya kimya kimya ambayo wewe usiyewahi kuiona. Hii ni mara ya tatu kama ambavyo amekuambia Luteni Semunyu. Mara kwanza ilikuwa ni katika yale mashindano ya mkuu wa majeshi. Mara pili ilikuwa ni wakati wa utoleaji wa nishani pale viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, kamisheni.
Ni kamisheni ile kamisheni.
Na hii sasa inakuwa ni mara ya tatu kuonekana katika maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru. Hii yote ni kuonyesha kwamba jeshi lina mambo mengi sana kuweza kuonyesha na kunogesha katika shughuli kama hizi ambazo zinahusiana na jeshi lenyewe.
Na hakika wanaonekana wakiwa nadhifu kweli kweli.
Wanaonyesha umahiri wao wa kushika silaha hizo. Ona mambo ya kiwi hayo.
Hapo unaweza kusema ni roboti hawa, pengine si watu lakini ni watu.
Hapa ni pale ambapo huwa wanatengeneza W kisha wanatengeneza M kulingana na namna ambavyo wewe unaiona.
Na nimkumbushe tu mtazamaji kwamba hapa hakuna amri inayotoka kwamba bwana tugeuke kulia, kushoto, tembea, ongeza mwendo, fanya hivi. Ni kimya kimya.
Na hii namna ambao wanapishana mara nyingi sana majeshi kule barani Asia ndio yamekuwa na utamaduni kama huo.
Kama ambavyo nilikutanabaisha pale awali kwamba hii kwata au kimya kimya ni mchanganyiko, ingawa napenda kutumia neno mchanyato, na hasa kwa watu ambao wanatoka huku kanda magharibi, mikoa ya Tabora, Shinyanga na wapi, nikisema mchanyato basi wanakuwa wanaelewa zaidi. Hapa ni namna gani wanaweza kukata upepo. Natumia kukata upepo.
Naam, hii yote ni burudani ambayo ipo katika maadhimisho haya ya miaka 55 ya uhuru kwa siku hii ya leo. Uwanja ni wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ndiko ambako shughuli yenyewe inafanyika. Na namna ambavyo mambo yanafanyika pia yanapendeza. Utake usitake, lazima utasema hivyo. Na unaweza ukamwona kiwi, mwangalie kiwi.
Sasa huu ni mwondoko ambao naweza kusema kwa namna ya pekee kabisa inaonyesha namna gani wanaweza kufanya mtindo wa kwata za aina mbalimbali kutoka nchi mbalimbali.
Na hapa namna ambavyo tu ya ushikaji wa silaha, basi wale wanaojua kwata mbalimbali za kimataifa watatambua kwamba hii inatoka maeneo gani ya dunia yetu hii katika masuala mazima ya hizi kwata.
Ile namna ambavyo wamejipanga, hawachezi mbali sana, wana eneo lao.
Sasa hapa watazame vizuri namna ambavyo wanavyoweza kugeuka.
Alotini Semunyu, kazi kama hii hadi kuja kukamilika kama hapa inaweza kawa inatumia muda gani?
Naam.
Kwa sababu unasema imeanzishwa mwezi wa 4 tu mwaka huu.
Ni mwezi wa 4 na hili ni mara ya tatu wanafanya maonyesho kama haya, lakini kama nilivyosema, kila onyesho limekuwa na vionjo vipya na kuongeza kwata kutoka nchi nyingine.
Cheza na silaha kwa namna ambavyo inapendeza, licha kwamba hakuna amri yoyote ambayo inatolewa. Hiyo ndio kwata kimya kimya ambayo inaendelea nayo kunogesha maadhimisho haya sherehe za miaka 55 ya uhuru. Kiwi amekuwa na shabiki wengi sana. Kila madoido anayoyafanya watu jukwaani wanasherehekea.
Na hasa pale anapogeuka kuelekea upande mwingine ambao tunaweza kusema amekata upepo, basi wanaukata kweli kweli.
Kiwi ni huyu hapa ambaye unamuona hapa mwanzoni kabisa. Sasa we kama makini, angalia kile ambacho atakachokifanya ili uweze kujua kwamba Kiwi si mtu wa mchezo mchezo. Angalia kiuno chake namna anavyokichezesha. Ni burudani katika kwata hii ambayo haina amri ya mtu yoyote, lakini tu ni namna ambavyo askari wenyewe wanajua majukumu yao ipasavyo, hesabu wanazipiga barabara katika kuhakikisha kwamba kila kitendo kinafanyika kwa pamoja na kwa wakati.
Hapo wanabadilishana silaha, lakini ni kitendo cha haraka,
Ni kikundi cha askari 32 hao.
na kwa ujumla wake huwa wako 40 na 32 wanaingia hapa, na kama ujuavyo kwamba lazima wawepo wengine ambao kwa namna moja au nyingine kuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea, lakini pia kuangalia namna gani anakwenda. Lakini Celebration Guard Unit CGU, pale ndipo wanapopatikana askari hawa.
Huo ni ufundi wa kuweza kucheza silaha zenyewe ambazo ni kana kwamba wao ndo wanaziamrisha, fanya hivi zinakwenda, na usifanye hiki.
Tunasema lazima uhakikishe kwamba askari mzuri ni yule ambaye silaha yake inamsikiliza nini anataka kuifanya na inafuata vile ambavyo wewe unataka ifanye. Na ukiwaangalia hata nyuso zao wanavyotazama, walivyoweka kofia zao, hakika inapendeza kweli. Amekata upepo barabara kabisa kwa minjonjo ile ambayo hakika
Hiyo ndio burudani ambayo watu pia wanaiona kupitia. Naam, huyo ndio Kiwi sasa.
Namna ambavyo wanaweza kugeuka kwa haraka kweli kweli, ama Luteni Semunyu anakuambia wanakata upepo.
Na imani hapo wanakata upepo. Hii ni silaha na namna gani anaweza kuizungusha na kuimiliki vile atakavyo. Kwa hiyo askari aliyeiva kama ambavyo limekuwa likitumika hivyo na tumekuwa tulikitumia hivyo katika masuala mazima ya medani, basi lazima ahakikishe silaha anaifanya atakavyo. Umeona vitendo vitatu tofauti katika wakati mmoja. Ni namna anavyojiweka sawa, kujiweka vizuri, kujiosha stari, kuhakikisha anakuwa sawa bin sawia na wengine.
Hakuna amri yoyote, lakini vitendo vinafanyika kwa umahiri na kwa haraka.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama tunavyoona kikundi hiki, jinsia zote zimezingatiwa, wako wanawake na wako wanaume, wana umri wa kati, wamefundishwa namna ya kuizoea silaha na silaha imewazoea, ni sehemu ya maisha yao, wanaishi na silaha inawaishi. Asante Mheshimiwa Rais.
Na unachoweza kukisikia ni milio tu ya silaha, namna ambazo zinagongwa, na hii inamaanisha kwamba nguvu inatumika katika vitendo vyote ambavyo vinafanyika, licha ya kwamba usahihi, uharaka, lakini pia na nguvu inatumika katika kuhakikisha kwamba vitendo vyote vinafanyika vile kikamilifu.
Askari ambao wameiva kwa ajili ya shughuli yenyewe. Hapa ndipo ambapo wanacheza sana hizo silaha wenyewe.
Na nimwambie tu mtazamaji wa Azam TV kwamba hizi silaha ukiziangalia tu zenyewe namna ambavyo zinaonekana zina kama namna fulani ya kuteleza, lakini pia ukiangalia gloves ambazo umezivaa zina kama namna fulani hivi ya kutaka kuteleza, lakini hujaiona silaha ikianguka. Kwa ni jinsi gani hakika wameiva askari hawa.
Kila mtu anaonyesha umakini, sababu hamna mtu anayekwambia kwamba nitarusha kulia ama kushoto, lakini unakutana nayo na hazigongani. Hiyo ndio kwata kimya kimya.
Na kuna matendo ambayo yanaweza kufanyika, wewe ukabaki unayetazama sasa ndio unabaki una hamaki na kuona hapa itakuwa wakati yule anayefanya ametulia kwa sahihi kabisa akifanya, na unaizungusha na mguu anageuka.
Na si kwamba wanafanya hivyo labda pengine anaamua tu kutaka kujitikisa au kufanya nini, lakini ni namna ambavyo anatafuta uelekeo ili kuweza kunyoosha mstari, ili mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa mwisho wawe katika sehemu ambayo inaonekana, yani kwa maana kwamba imenyooka. Mtu wa mwisho anadaka. Na ukiangalia umbali hapo kuna watu watatu katikati imewavuka. Huu ni mkono wa kushoto ambao watu wengi tunauona kama ni mkono ambao kidogo kama umepungukiwa nguvu hivi.
Lakini hapo wanaonekana wanafanya kazi. Warudia tena kuonyesha namna hiyo
Niambia silaha, namna gani wewe silaha? Mimi niko hapa nimecheza na wewe, nataka vile unavyotaka mimi nifanye, alafu unaniletea namna gani? Sasa nimerudia. Mchomo wa singe zile kurudi katika ule mkao wa awali.
muonekano wake. Na wanamaliza kuonyesha kwa namna ambavyo wanaweza kucheza na hizo silaha zenyewe. Na walisogea mbele pale ili kumuonyesha amiri jeshi mkuu kwamba umahiri wa kile ambacho wamejifunza si haba, na huyo ndio mkuu wa kikundi hiki.
Ya, huyo ni Luteni Kilawe, na kama ambavyo namuona amenyooka kweli kweli, na hakika naweza kutumia neno ananata, unatembelea kisigino.
Mambo ya kiwi yameanza sasa.
Sijui kuna watu wanapenda kusema, wanapenda kutumia neno machejo. Sasa sijui katika soka tu linatumika hili, lakini pia katika masuala mazima ya parade pia kuna machejo yake.
Na ndicho ambacho tunakiona kwa kiwi sasa, wakiwa na mkuu wao na kuonyesha kwamba wapo tayari.
Ni kweli kabisa, na pale kikundi kinapokuwepo lazima wahakikishe wanamlinda mkuu wao, na wanamlinda katika harakati au unaweza kusema katika mazingira ambayo hatodhurika na chochote, pengine kutoka kwao au kutoka kwa mtu mwingine.
Unaweza kumuona kiwi mambo yake najiweka sawa,
Nitumie neno, ukitumia neno amejiweka sawa, basi linakuwa barabara kabisa pale.
na ndivyo ambavyo wanaonekana kumaliza onesho lao hawa, ile kwata kimya kimya. Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Pombe Magufuli anapiga makofi kuonyesha kwamba amekubali kikosi hicho kiondoke, kikundi hicho kiondoke, lakini pia anaonekana ameridhishwa na namna ambavyo onesho lenyewe limefanywa katika umahiri wa kipekee kabisa. Naamini moja ya vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea kujijengea umaarufu mkubwa katika shughuli mbalimbali za kigwaride itakuwa ni pamoja na hii.
Sasa angalia namna ambavyo wanatoka sasa. Kuna machejo fulani pia yatafanyika hapo, pengine kila mtu nafikiri
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, huo ndio mwisho wa maonyesho ya kikundi maalum cha Kwata za kimya kimya.
anatamani kuona Kiwi atafanyaje.
Kiwi hata ukimwangalia kile kibega anavyorusha unaona kabisa kwamba kuna mbwembwe.
Siri pekee ya kikundi hicho ni kwamba wanaishi chini ya kilo 50 na hawaruhusiwi kuwa na vitambi. Akipata kitambi na kilo zikizidi anatoka nje ya kikundi. Asante Mheshimiwa Rais.
Angalia hapo watakapokata sasa, watu watatamani kujua mtu wa mwisho atakataje upepo.
Ndivyo inavyoondoka kikundi hicho cha Kwata ya kimya kimya.
Na niweze kusema tu hakika kweli wamenogesha.